Kwenye hii mipango tunataka tuunganishe Pwani na Dar es Salaam katika hii mipango kama zoni moja ya kuweza kushughulika na hizi changamoto. Na watu wa halmashauri ambao mpo hapa pia kupitia kwa wilaya, hoja yangu ya msingi ni kwamba tuna maendeleo hayo yanakuja, lakini swala msingi lazima muwe very careful kujua mnataka mji wenu uwaje, kwa sababu kumbuka una square kilomita 1300 kama mkoa. Nadhani katika kila halmashauri kila mmoja anajua ana ukubwa gani. Lazima ujue unataka kuupangaje mji wako, vinginevyo ni kwamba ni mkoa wote unaweza ukaruhusu ikawa ni makontena. Yani inaweza kabisa ikakubalika kabisa, yani ikawa tu tunakubaliana kwenye kikao hiki tufanye option mbili, ama tuhamishe watu waelekee Kisarawe, halafu hapa pote tuweke uwekezaji, ama tubakishe watu na uwekezaji, lakini katika namna ambayo imepangika. Mwananchi anayetaka kuja kuwekeza akifikiria kwamba pana mafoleni, pana kila kitu, anaweza asije kuwekeza. Na haya mafoleni na kila kitu inakuwa ndio mwanzo wa wizi, udokozi, kukosekana kwa usalama na kila kitu. Sasa ndio maana tumeitana hapa ili tuanze mjadala wetu kwa haraka kubwa sana.
Naungana na hoja ya mkuu wa mkoa, na ni ukweli wa mambo ndio duniani kote. Inapoishia bandari hakuna namna nyingine, kunakuwa mwendelezo wa eneo la bandari. Hatuna namna baadhi ya maeneo ya Temeke sincerely kuwa sehemu ya bandari. Kama unataka tufike kule kwenye utatuzi wa muda mrefu, tutaongea kuipaki Kibaha, mnapaki maroli mangapi? Mtaweka tracking system, mtaweka mifumo ya pre-documentation, mtapigiana simu wewe njoo, mtafanya kwa mangapi? Yaani tunajikuta tunakwenda, ndio pale pale inafika mzee Chuki waga anatupiga, afu mimi nikikaa chini nasema ila kweli hapa, yaani tunaonekana kama si hatunazo hivi. Yaani anakuja sehemu anaongea anasema hivi ni kweli kama serikali kweli ile amlioni? Lakini ukweli wa mambo kwa situation ya nchi yetu hiyo sio swala la serikali peke yake. Kuna sheria, kuna mamlaka nyingi, alafu kuna maeneo tunagusa haki za mtu mmoja mmoja kwenye land. Tukienda kwenye lawful land acquisition kuna sheria yake. Kipindi hicho container linatusubiri, Kurasini tumeshaitangaza pale, watu binafsi wamekwisha kuyanunua yale maeneo, wamesha kuweka fence tayari, wao wana title deed. Alafu yale maeneo kwa asili yake zilikuwa zinapishana Corolla mbili, leo kuna semi trailer 100. Huo ndio fact. Sasa mkiongea kwa mnaongea vingine, mkienda kwenye utekelezaji ni mengine, mwenye container anatutupia sisi serikali tuna matatizo. Lakini hata yeye mwenyewe alivyonunua, amenunua nyumba 6 zikaongezeka 10 zenye kabarabara kamoja, zikawa ICD 7 zenye semi trailer 400. Hapa unamlaumu nani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambapo pendekezo langu ni truck appointment system. Namna gani tunaweza kusaidia gari linaloingia mjini ni lile ambalo linakwenda kweli kupakia kasha kwa wakati ule. Yaani gari utakalolikuta barabarani ni lile ambalo linakwenda kupakia kasha, sio lile ambalo dereva kwa sababu anakaa Gongo la Mboto, ngoja niisogeze gari yangu mpaka pale Liquid, alafu nitakuwa rahisi, nitapata bodaboda naenda Gongo la Mboto, nikifika nitarudi nikiitwa. Kwa maana yake nikiitwa naweza nikaichukua gari yangu. Kumbe anapofika pale anatengeneza msongamano mkubwa. Lakini la mwisho la muda mfupi kwa wenzetu sasa wenye magari. Gari wakiliona bovu pia wasiliingize barabarani kusomba makontena. Wakati fulani ukija hii barabara ya Kigamboni unaweza kukuta magari matatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamefia yako njiani. La kwanza limefia hapo, la pili limefia upande wa huku, la tatu limefia upande wa huku. Sasa mpaka kuja kuyatoa ni magari kuharibika ni kitu cha kawaida. Lakini je, yule mtu mwenye lile gari lililoharibika anachukua jitihada gani ya kuitoa gari yake kwa wakati barabarani kwa kuzingatia kuna watumiaji wengine wa barabara?
Ambalo naliomba zaidi, naomba tufanye Kibaha iwe hub yetu ya sisi wamiliki wa malori. Kuna nafasi kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hatukitaka kesho twende tutembelee au tukitoka hapa twende tukapaone. Piga greda tu pale, tupige greda pale, tuweka mabanda ya mama ntilie pale na tunaenda kutengeneza fursa. Pahala pakubwa kweli kweli, afu pako level, hakuna milima milima kama Kimara, pako fresh.
Tutapunguza msongamano kwa mkubwa sana. Asante.
Tolewa na Wizara ya Uchukuzi wakati wanasoma budget yao ya mwaka huu. Nilifurahi niliposikia kwamba wanaanza kujenga Bagamoyo at least berth tatu. That is a solution. Berth zile tatu zikianza, kwa mfano wakiwa na berth moja ya kichele, berth moja ya container na berth moja ya roro, itakuwa ni mwanzo wa solution ya muda mrefu ya matatizo ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini tukisema tupanue, labda tubomoe Temeke yote, bandari ya Dar es Salaam size yake iko choked. Kwa hiyo future yetu ni Bagamoyo, na nilivyosikia kwenye ile budget walisema wanaanza mwaka huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba hilo uraise na wizara pamoja na serikali kwamba future ya Tanzania kama tunataka kucompete kuendelea na growth, na tunategemea kwamba 2050 tupate ule uchumi ambayo rais wetu anautaka ni Bagamoyo. Asante sana.